Ajili ya kubeba madhabahu inayotembea. Karibu sana mtazamaji, ni wakati wa kujua kile ambacho kimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo, na mimi hapa ninalo gazeti la Nipashe, ukurasa wa mbele limeandika upekee wa Sarungi, alisuka Muhimbili, hakuacha kazi yake, akaiendeleza Simba Sports Club, Warioba Kimiti wa enzi nyayo zake. Huyu aliwahi kuwa waziri, alikuwa waziri wa afya. Katika moja ya majukumu yake aliyofanya kwa muda mrefu ni kutumikia Wizara ya Afya, na alikuwa waziri ambaye alikuwa anavua suti, anaingia kwenye operation.
Mhm. Mhm.
Bingwa wa mifupa Salma, Afrika Mashariki.
Mm. Marehemu Sarungi huyo.
Profesa Philemon Sarungi.
Mhm.
Kwa hiyo ameacha alama hiyo mpaka leo.
Mhm.
Ukifika Muhimbili ukizungumzia swala la daktari bingwa wa mifupa lazima watu watamtaja.
Mm. Mm.
Hatunaye ametwaliwa, alizaliwa mwaka 1936, mwaka 2025 Mungu amemrudisha kule kwake. Sasa Joseph Sinde Warioba, jaji mstaafu huyo, alikuwa mwajibikaji mkubwa katika kufanya kazi yake, alikuwa mtu makini katika maeneo yote aliyofanya kazi. Anazungumzia Profesa Philemon Sarungi. Lakini Paul Kimiti anamzungumziaje? Anasema alifanya kazi katika wizara mbalimbali, anamkumbuka kwa sababu alifanya kazi zake vizuri. Alikuwa mtu wa kunyooka, mchapakazi. Alikuwa akisema A ni A na B ni B, hakuna kupindisha. Alichukia wazembe. Huyo ni Profesa Philemon Sarungi. Lakini kuna taarifa nyingine hapa. Waziri katibu mkuu watoa kauli kinzani. Ni waziri gani, kauli gani? Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe utasoma vizuri kabisa. Na waziri awaka viwango duni ujenzi wa barabara za Dar. Nimemsikia Salma, hivi unajua namna ambavyo wamechimba chimba barabara alafu wameiacha maji hakuna, hakuna maji kwangu, hamna maji, lakini foleni.
Mm. Viwango duni eh? Na ndio maana inapelekea maji hakuna. Sijui kama kwako maji yapo. Mm. Mm. Mhm. Foleni pia imekuwa changamoto sana.
Waziri Ulega juzi alinifurahisha, alichachamaa.
Mhm. Alichochama na kitu ambacho nilichokipenda, alisema kwamba atawaandikia barua wale wakandarasi ambao wamepewa tenda. Kumbe bana, wale wakandarasi waliopewa tenda wenyewe wako huko kwao, walioagiza hao ni kama vibarua, mkatusaidia kukusimamia kazi.
Ehe.
Sasa amesema hapana, hiyo shughuli haitaki kabisa.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona kwamba namna gani ambavyo kila mmoja anafanya kazi yake vizuri. Lakini kuna taarifa nyingine hapa. Tumefikia wabunge 168 tunaopigania sheria ya kunyonga mafisadi.
Mhm.
Sheria ya kunyonga mafisadi. Huyu Mpina huyu. Mpina mwaka huu ameamua, amecharuka kweli kweli.
Ameamua anakaa anatulia kwa anaamka.
Sasa hivi yeye anaendeleza kampeni yasema hivi, mafisadi kwa nini wawekwe?
Mm. Mm. Inabidi wanyongwe.
Wasifilisiwe Salma, wanyongwe.
Mm.
Kwa sababu wakifilisiwa bado wanakuwepo, kwamba amefilisiwa mali zake, anabuni mbinu mpya kupata pesa, anaanza tena.
Mm. Mm. Anaanza upya.
Kwa hiyo mawazo yake anasema hawa jamaa wanyongwe. Sasa
Kwani sheria hiyo ipo, lakini nikuulize, kwani ilishai kutekelezwa hapa nchini Tanzania?
sheria ya kunyonga imeshawahi kutekelezwa mara chache, inategemea na rais aliyoko madarakani, kwa sababu huwezi kunyongwa mpaka rais asaini.
Kunyonga. Mm. Mhm.
Yaani umeshahukumiwa, umeshakaa, kwa sababu ukishahukumiwa unapata muda wa kukaa tena.
Mm. Mhm.
Hawawezi wakakuhukumu leo wakakunyonga leo, unaweza ukakata miaka miwili mitatu.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka rais asaini. Kwa hiyo ikitokea rais aliyepo madarakani hajasaini, ujue huo mwaka hamna atakayenyongwa.
Mhm.
Kwa hiyo mpaka rais asaini.
Mm.
Haya, tukamilishe na habari nyingine katika gazeti la Nipashe ukurasa wa 3 umeandika Simba Chaweni asema mabosi serikalini wenye matumizi mabaya sasa kukiona. Hii ni habari ambayo tutaisoma katika gazeti la Nipashe. Lakini Salma, tunaambiwa kwamba hospitali ya taifa ya Muhimbili kufumuliwa upya.
Upya.
Yaani kwa maana kwamba majengo ya kisasa yatakayogharimu shilingi trilioni 1.2.
Mm. Mhm. Tyrion.
1.2 yatajengwa, halafu tutahama kwenye yale majengo ya zamani.
Mm, mhm.
Hapo baadaye tutaambiwa yale majengo ya zamani yatatumika kwa ajili gani. Na habari nyingine ya mwisho kabisa katika gazeti hili, Mwinyi awapa mbinu wanawake kukabili ukatili. Ni katika kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake ni siku ya kesho. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amewapa mbinu mpya wanawake za kukabiliana na ukatili. Moja ni kuwa wawazi, yani ukifanyia ukatili usifiche.
Yeah, zungu ongea.
Unatakiwa useme, na yapo madawati, nenda katoe taarifa kwenye zile sehemu sahihi.
Mm. Ndio.
Hiyo ni moja tu, mambo mengine mimi nitakujuza hapo baadaye, lakini kwa sasa habari katika gazeti la Nipashe nimekamilisha namna hiyo.
Haya, Amina Chekaneko upande wangu niweze kutazama gazeti Mwananchi, ikiwa leo ni Ijumaa ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2025, ikiwa ndugu zetu Waislamu wako katika chungu cha sita, wanasema ya Ramadhani ya sita, lakini hata na ndugu zetu wa Kristo pia, na hapa Ngomeni sisi tunafunga
Baba ametangaza mfungo wa siku 40.
siku 40, siku 40.
Kwa hiyo sisi tunaendelea tuna mfungo wetu hapa.
Basi sawa. Sasa gazeti Mwananchi, habari kubwa usiyojua ya Profesa Sarungi, waziri aliyevua cheo kutibu wagonjwa, kama ya leo iliyosema kwamba anavua suti anavaa koti la hospitali. Sasa akiwa daktari bingwa wa kwanza wa upasuaji wa mifupa nchini, aacha alama zisizofutika, simulizi alivyomwokoa majeruhi aliyenasa kwenye treni. Habari hii ipo ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini hapa ninukuu maneno ya Profesa Lawrence Mseru, anasema ninachoweza kusema sisi tuliopita chini ya Profesa Sarungi alitujenga kuheshimu kazi, kujali mgonjwa, lakini kikubwa ni kuangalia mbele. Moi itoe huduma za kibingwa. Habari ipo ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Haya, tuseme tunatoa pia pole kwa ndugu jamaa na marafiki na nchi pia.
Nchi kwa ujumla, kwa sababu Salma, Profesa Sarungi kabla hajaanza kusumbuliwa na maradhi na unajua na utu uzima pia, lakini alikuwa anatibu.
Wamepoteza mtu muhimu sana.
Yani ikitokea kwamba wamekwama hata sasa hivi basi simu moja tu, yani simu anatoa maelekezo kama yuko mbali, lakini simu moja tu, kwa sababu yeye ujuzi anao na ujuzi wanasema ujuzi haufi.
Hata anatoa maelekezo.
Ndio maana naambia kwamba mtoto mpeleke shule kwa sababu elimu haifi, yani inabaki kichwani mpaka wewe utakapokufa. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa anaishi Profesa Philemon Sarungi, kwamba ikitokea anahitajika basi alikuwa chap kwa haraka anafika na anafanya kazi.
Haya, kuna habari nyingine inasema Dr. Biteko kuanika fursa za wanawake. Ikiwa inatokea Dar es Salaam, huyu ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika kongamano la 5 la Citizen Rising Women linalotarajiwa kufanyika leo katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam. Kwa kuwepo kwa naibu waziri mkuu ni ishara ya kusisitiza dhamira ya serikali ya kukuza usawa wa kijinsia na kuibua fursa za uwekezaji kwa wanawake. Kwa hiyo leo bana, hawa ndugu zetu wa The Citizen Rising Women leo ndo kama wanaadhimisha,
Unajua Salma, kesho ndio kilele. Kwa hiyo watu wengi wanatamani kesho wawe Arusha.
na Arusha pamenoga,
Arusha kumejaa.
kumejaa
Kumejaa. Kumejaa kwa sababu mama atakuwepo na maadhimisho haya kitaifa yatafanyika kule Arusha. Kwa hiyo wewe unakaa Dar es Salaam ufanye nini?
na mfanyeni. Na kitu pia ambacho nimefurahi taarifa nilizopewa na watu wanaishi Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha kuna mabanda maalum kajenga. Hayo mabanda ni mazuri ya kuvutia, ambapo mtu yoyote Amina anaweza kwenda kula. Amewaambia wale wamama wafanya biashara ruksa kuna kuuza pale futari zao. Unajua watu wote wamefunga
Kila kitu. Na Salma, baada ya watu ile jioni kufungulia kwa Rezma na Ramadhani, basi mkuu wa mkoa ameandaa hafla, yani ameandaa chakula wa nyama choma, sijui yani atachinja ng'ombe wengi, ng'ombe 360 nafikiri, kondoo 170, mbuzi 170. Kutoka kuna yani hiyo mkuu wa mkoa anasema mimi kama mkuu wa mkoa wa Arusha jioni hiyo
Jioni hiyo. Kwani hivi Arusha hivi hatuwezi kwenda tukimaliza jambo letu hapo tukajilie minyama.
tutaangalia.
Haya basi sawa, habari unapita katika ukurasa wa 18 gazeti Mwananchi. Lakini kiini makandarasi wageni kuchelewesha miradi, hii ipo ukurasa wa 2. Tukirudi katika swala zima la afya, wamesema haya ndio mazoezi ya kutibu kuharibu kabisa afya yako. Ukitaka kujua mengi zaidi ndani ya gazeti Mwananchi. Upatu unavyozidi kuwa janga nchini. Hii habari inatokea Dar es Salaam ambapo wataalamu wa masuala ya fedha na uchumi wamezungumzia utamaduni wa watu wengi kuchagua michezo ya kupeana fedha kama njia ya kuzitunza kuwa ni janga jipya. Habari ipo ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Amina, swala la upatu limekuwa ni changamoto sasa hivi linazuka, watu maarufu wanatapeli watu, vikundi, watu wanatapeliana kila siku.
Salma, mimi niseme tu kwamba sijui ni hali ngumu ya maisha ama la, kwa sababu watu wengi wameona sehemu ya kujipatia fedha ni kuanzisha masuala ya upato na wale vijumbe. Salma, fua kijumbe.
Mimi kijumbe. Lakini kijumbe mimi sina baya. Wewe kwangu wewe uje, wewe sina baya.
Kijumbe.
Alafu unajua vijumbe tunafanyaje? Majina yote ya mwanzo yale ya kwako.
Umeona?
Alafu vijumbe mna tabia kujikopesha. Sasa hapo ndo mnapoleta matatizo, unazungusha hapo hapo.
Unazungusha hapo hapo. Amina Kijumbe, mimi niko vizuri. Haya, shilingi bilioni 185 za PBZ Stanbic kukuza maendeleo kule Zanzibar. Habari unapata ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Namaliza na habari ya mwisho, wadau walia na ukomo wa viti maalum. Ikiwa inatokea Dar es Salaam, wadau na wa masuala ya siasa nchini wamependekeza kuwepo na ukomo wa ubunge na udiwani. Habari hii kwa ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Nilikuwa namsikia miongoni mwa wanasiasa wakongwe sana, nafikiri alikuwa ni mwanamama Zakia Meju.
Zakia Megi.
Alikuwa anasema hivi, ni vema tukawapa nafasi baadhi ya mabinti wanawake ambao wanatamani kuingia katika nafasi tofauti tofauti za viongozi. Sisi ambao tumeshakuwa watu wazima tukae pembeni kidogo, tumeshapata experience ya kutosha, tuwasaidie sasa hawa majuni ambao wanachipukia. Kwa hiyo pepa na ukomo.
Salma, sasa ukizungumzia ukomo, yaani ukitoa hiyo hoja, kuna watu umewagusa. Kwa hiyo kuna watu wenyewe wapo kwa ajili ya yani kujilimbikizia madaraka, mali. Kwa sasa ndio maana inapokuja swala la ukomo mbunge, ukomo sio nini, yani hapo lazima utaleta shida.
Amina, kuna diwani mmoja nitamfuatilia, alafu nafikiri wiki ijayo tukija hapa nitakuja kukuambia na umfuatilie. Yupo Kariakoo. Alishinda wakati tunachagua ni mwenyekiti, sio diwani, mwenyekiti samahani, wa serikali ya mtaa, wakati tunachagua mwenyekiti na yeye alipita.
Kwa serikali ya mtaa.
Yupo maeneo ya Kariakoo, nitakuja kukuambia Jumatatu ni Kariakoo sehemu gani. Amechukua ile nafasi toka mwaka 1900 kama na 99 mpaka leo bado anaihold ile sehemu mpaka leo.
Mpaka leo.
Ehe.
Lakini huyu unamfananisha na kiongozi mmoja mkubwa sana toka mimi nasoma Tabora Girls. Tulikuwa tunasoma na mwanae darasa moja, alikuwa ni kiongozi mbunge mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Bado.
Ehe. Sasa mimi nimesoma Tabora Girls miaka karibia 20 iliyopita. Mpaka leo bado anahudumu. Unaweza ukaona namna ambavyo madaraka yalivyokuwa matamu sana. Kwa hiyo ndio maana swala la ukomo wa ubunge kidogo litaleta shida, lakini imani
Hivi mtu akihudumu kwa muda mrefu lakini akiwa anafanya kazi yake vizuri kuna ubaya au lazima tupate tu sura nyingine?
lazima tupate. Salma jamani, wewe unakaa peke yako muda wote, tutaki wenzako na wenyewe wapate.
Toka 99 mpaka 2025.
Ehe.
Haya bana.
Haya maana. Asante sana Salma Jumaa. Mtazamaji, mimi na gazeti la Habari Leo, lakini kabla sijakusomea kile kilichoandikwa katika gazeti hili, nikwambie tu kwamba sisi tuko hapa na tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba hapo baadaye tunaungana na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha katika ibada kubwa kabisa, na leo ni ibada ya kuvuka mto wa moto.
Habari ndio hiyo. Leo tunafika katika mto wa moto na tutaongozwa na baba yetu mtumishi wa Mungu na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Usikose. Hivi tunavyozungumza Amina, watu wameshaanza kuingia pangomeni.
Kwa sababu milango ya kanisa imefunguliwa tokea saa 1.
Geti kuu liko wazi kabisa.
Unaruhusiwa kuja na wale makuhani wapo tayari.
Ndio.
Kwa hiyo leo sio siku ya kukosa. Gazeti la Habari Leo mimi nimelikamata hapa mkononi kwangu, limeandika Mpango ataka magari ya umeme pamoja na gesi yatumike, yamu ya vyombo vya ulinzi na usalama, aagiza uwazi uratibu biashara ya carbon, lakini magari 7,000 yafungwa mfumo wa gesi, yani magari ya serikali. Ni katika kupunguza zile gharama, walisema lazima tupunguze gharama za uendeshaji wa magari. Salma, yale magari makruza yale serikali anatumia pesa nyingi, anatumia mafuta mengi.
Anatumia mafuta.
Kwa hiyo gesi itasaidia kiasi fulani.
Lakini pia mimi napo nikuongezee kitu nimefurahi sasa hivi. Unajua kwa hao ndugu zetu wenye wanaendesha bajaji kulikuwa kuna utaratibu kwamba kufungiwa, wengine inategemea ni bajaji gani na ukubwa gani wa gesi, wengine milioni 1,500,000, wengine mpaka milioni 2. Lakini walichokifanya sasa hivi wanakufungia bure, unakuwa unachagua we kila siku utakuwa unatoa shilingi ngapi, au kila wiki au kila mwezi.
Una shilingi ngapi? Aha. Hiyo ni nzuri.
Ni nzuri.
Kama vile hesabu.
Kama vile hesabu unapeleka hesabu.
Salma, hiyo ni nzuri sana. Tunaposema kwamba serikali wakati wote inafikiria namna gani itamboreshea maisha mwananchi, ni pamoja na kitu hiko. Haya, kuna taarifa nyingine hapa, Majaliwa isifu NMB kufuturisha yatima, ni habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 3. Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huyu ambaye yuko mkoani Lindi, lakini leo atakuwa Dar es Salaam na kesho atakuwepo Arusha.
Basi sawa.
Haya, lakini serikali kiwanda kitaibadilisha TSN ni habari nyingine ambayo utaisoma katika ukurasa wa 2. Na kifo cha Sarungi chanzo cha tajwa, maziko ya subiri watoto wake. Profesa Sarungi bwana alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo, mara kwa mara amekuwa akipata tiba Muhimbili wapi, na hata alipofariki Alikuwa tu kawaida, ameamka asubuhi na akashinda vizuri.
Ndio.
Saa kuna watu walikuja kumtembelea nyumbani kwake hapa Oysterbay. Imefika saa 10 akala nao chakula, chakula kilichelewa kidogo sababu walikuwa wanasubiri wageni, akala nao chakula. Kufika saa 10 plus, saa 10 kidogo akaanza kujisikia vibaya. Yuko nyumbani, hawajampeleka hata hospitali. Kufika saa 11 hali imezidi kuwa tete. Wanaingia, vipi mzee? Wanakuta
Kwa hata hospitali ya kwenda.
amepoteza maisha katika mazingira hayo. Na huyu Salma ni kwamba yeye alioa mwanamke kutoka nchini Hungary.
Na hilo swali nitaka nikuulize, nikamwambia mbona kama naona watoto wake kama
Ni 0.5 tunawaita, ni wamechanganyika, 2.5, nusu Tanzania nusu Hungary.
wamechanganyika. Ndio.
Hapa nchini aliyopo ni Maria peke yake, lakini ndugu zake watatu wanaishi nje ya Tanzania. Kwa hiyo wao watafika ama leo ama kati ya leo na kesho. Basi baada ya kufika tutapewa taratibu zinaendaje. Lakini watu mbalimbali, viongozi wanaendelea kufika pale Oysterbay kwa ajili ya kwenda kutoa salamu za pole. Lakini kuna taarifa nzuri hapa. Familia 8 kupandikiza mimba Muhimbili, wagonjwa wasamehewa bilioni 80 za tiba, lakini 155 wawekewa maputo. Haya maputo ni kwa ajili ya kupunguza mwili.
Na ukitaka ujue siri ya Maputo, tumtafute ndugu yetu Peter Msechu.
Kwani anaendeleaje?
Amesaidiwa sana. Amepungua. Msechu, unadhania ni yule aliyekuwa anakula nani wali maharage sahani 7? Sio yeye. Hapa amepungua sana sasa hivi, hata diet yake pia ni nzuri.
Haya, kuna taarifa nyingine hapa inasema wanawake fungeni kwa resma mrudishe shepu. Padri huyo. Jamani wanawake. Hivi Salma, padri hajatudhalilisha wanawake?
Hapo sasa mbona sijaelewa? Sasa shepu na kufunga vinatokana na nini Amina?
Salma, tunakula vyakula hovyo, tunamiliki vitambi.
Kwa hiyo anaposema shepu ni kwamba kwenye kitambi.
Utapungua.
Hiyo shepu ni amelenga tu kwenye kitambi. Wanawake
Fungeni kwa resma mrudishe shepu.
ili Jamani, basi sawa.
Padri ametisha sana.
Ngoja tutakutana hapa baada ya siku 40 tuone kama shape ya mwili imerudi.
Padri popote ulipo, sisi baada ya siku 40 hapa tutakutana. Wengine siku 30, wengine siku 40.
Tutakutana.
Basi mimi nimekamilisha habari katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Kwa habari zaidi mtazamaji, basi kamata gazeti hili ukurasa wa ndani utasoma vizuri kabisa. Salma, tukiwa tumesalia na saa chache kufika kesho, ile siku ambayo vuguvugu lake la kufikia kesho lilianza mwaka 1908.
Ndio.
Ilikuwaje? Tutakaporudi hapa basi nitakuja kumjuza mwanamke ambaye anatutazama hivi sasa. Zaidi nikukumbushe tu kwamba kesho ni ibada maalum kwa ajili ya wanawake.
Maalum pia tunasema ya wanawake.
Ni ibada kwa ajili ya ukombozi wa mwanamke. Mtumishi wa Mungu atakuwepo na ataongoza ibada hiyo, atatuwekea mikono wanawake. Wale wajasiriamali watakaoleta bidhaa zao. Salma, mbona pale nje pameshaanza kupambwa pambwa?
Si yatembelea.
Meza zinashushwa pale, panapambwa pale.
Ehe.
Pigwa red carpet, green carpet. Wafanya biashara wanawake
Wanawake waliweza kuthubutu.
wanaweka bidhaa zao pale, na baba ataweka mikono kuashiria kwamba anatutakasa wanawake, anatubariki tuondokane na zile shida zozote.
Kesho Kesho patanoga.
Kuna wanawake Salma wana ndoa ambazo zina matatizo. Baba kila siku michepuko, baba ahudumie familia, ndugu wa mume wameshaingilia ndoa yenu.
Wengi. Paka unachoka, unajuta kwa nini uliolewa.
Lakini kuna mwanamke anahangaika kutafuta mtoto. Unaona, lakini kuna mwanamke anasema mimi watoto wangu wote hawana akili darasani. Na unavyojua mama ndio mlezi wa familia, mama ni mwalimu, ni kiranja, mama mbeba maono, mama ndio kila kitu katika familia.
Yaani mama ndo anabeba mzigo wote.
Kwa hiyo hata mtoto anapokuwa anaumwa anafanya, baba mara chache, mama ndio akuwa anahangaika. Kwa hiyo siku ya kesho mama fika, kama una mtoto wako wa kike njoo naye hapa, lakini baba unaweza ukaja kwa ajili ya kushiriki ibada hiyo, ukawa kama vile ukatoa na sadaka yako kwa ajili ya kupanda mbegu hasa maalum kwa ajili ya mtoto wako wa kike.
Ndio.
Kwa mimi na Salma kesho tutakuwepo mapema sana.
Mapema sana.
Yaani hivi leo tulipofika, tukimaliza ibada ya leo, mimi na Salma hatuondoki.
Hatuondoki hapa, tunakesha mpaka kesho.
Tukishavuka mto wa moto hatuondoki, tunabaki hapa tunasubiri kesho tuungane tena na mtumishi wa Mungu.
Yaani ngoja nimpigie fundi Michael aliletee vazi langu mapema.
Salma, mimi nimeshalichukua.
Hawachelewagi hawa jamaa.
Kwani wewe hujachukua?
Bado.
Aya, mimi tayari.
Jamaa wachelewe.
Mimi nipo kwenye pochi. Unaona pochi yangu leo imetuna tuna.
Imetuna Anakwambia nimefiwa, naenda Sumbawanga.
Nguo. Nakwambia hivi.
Kibanda nimefunga.
Jamani mafundi msifanye hivyo wanawake, kesho ni siku yetu. Basi tupumzike kidogo Salma, tukirudi hapa tutaungana na mwenzetu kwa ajili ya kutupa kile kilichoandikwa katika magazeti kwa upande wa habari za michezo na burudani. Ananiambia leo mimi siingii hapo. Usitutishe bwana, tunapambana na tutasoma habari za michezo na burudani. Basi hapo baadaye tutarejea mtazamaji.